Yes.
Kitabu cha Marko sura yake ni ya 14 kuanzia mstari wa 32. Biblia inasema, kisha wakaja mpaka bustani iitwayo Getsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa muda niombapo. Akamtoa Petro na Yakobo na Yohana pamoja naye, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Akaja akawakuta wamelala usingizi, akamwambia Petro, je, Simon, mmelala? Hamkuweza kukesha hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia jaribuni. Roho i radhi, ila mwili ni dhaifu. Akaenda zake tena akaomba akisema neno hilo hilo. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yalikuwa mazito, wala hakujua wala kumjibu. Akaja mara ya tatu akawaambia, laleni sasa mpumzike, yatosha, saa inakuja, tazama mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwa wenye dhambi. Ondokeni mwende zenu, tazama yule anayenisaliti amekaribia.
Yes.
Haleluya.
Amina mama.
Nilikuambia wiki ile kuna bustani ya Eden, mwanadamu alimwasi Mungu.
Ndio.
Kuna bustani ya Getsemane,
Ndio.
ndio tulipata ukombozi. Ndio maana tunaweza kusema toka kwa jina la Yesu.
Ndio.
Ugonjwa ukaondoka, pepo akatoka, majini yakatoka, mashetani yakakimbia, maana kuna mtu aliingia bustani ya Getsemane.
Ndio. Yote. Yes.
Mwana wa Mungu anasema roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa.
Ndio.
Yesu mwenyewe anaongea maneno haya mazito, ambaye ni Mungu kamili. Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Akahangaika. Kwa nini? Alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu wote.
Ndio.
Dhambi za Wachina, dhambi za Watanzania, dhambi za Wakenya, dhambi za watu gani? Watu wote.
Ndio.
Alikuwa amelemewa. Mwana wa Mungu asiyetenda dhambi, hajawahi tenda dhambi, lakini akalemewa na mzigo mzito.
Yes.
Akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Bustani ya Getsemane ni bustani ambayo unakuwaga peke yako,
Ndio.
mahali pa upweke, mahali pa kuachwa, mahali pa kukataliwa.
Ndio. Yes.
Getsemane. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mwana wa Mungu akasema, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Mbele yake anaona kikombe, akasema, Aba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke mimi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Katika maisha ya mtu yoyote anayesikia sauti hii, na wewe ulio hapo, lazima upite Getsemane.
Ndio. Ndio.
Kama hujapita au hujaanza safari.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ufike mahali unamwangalia Mungu tu, unasema kikombe hiki, kikombe cha magonjwa, kikombe cha madeni, kikombe cha kukataliwa, kikombe cha kuvunjika kwa ndoa, kikombe hiki cha madeni mabaya, biashara haiendi, ni kikombe, ikiwezekana kiniepuke.
Ndio. Yes. Ndio. Yote. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Katika safari ya maisha lazima kuna kikombe ukinywe.
Ndio.
Usipokinywea hakuna kwenda next level, hamna kupanda hatua nyingine, hakuna.
Hey.
Kikombe lazima ukinywe.
Ndio. Yes.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.